Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko hapa na taarifa na ni taarifa ya usajili kutoka klabu ya Young Africans Sports Club. Kama tunavyojua kwamba Yanga baada ya kuwa mabingwa sasa wamefocus zaidi kwa ajili ya kufanya usajili kuelekea kuboresha kikosi chao katika msimu unaofuata. Ni kwamba Yanga wanaenda kufanya usajili katika maeneo mbalimbali ya kikosi chao ikiwemo maeneo ya goalkeeper, eneo la mabeki, eneo la viungo wakabaji na viungo washambuliaji pamoja na eneo la ushambuliaji. Young Africans Sports Club imejizatiti kuweza kufanya usajili bora msimu huu ili kuhakikisha kwamba msimu ujao, msimu wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wanakwenda kufika mbali, ikiwa ni lengo lao kubwa walilonalo, kwani kwa upande wa ligi kuu ya NBC Premier League wamesha dominate kwa muda mrefu. Msimu uliopita Yanga waliishia katika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika na waliweza kucheza kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo usajili utakaoenda kufanyika ni usajili ambao unaenda kuboresha hasa maeneo yale ambayo yalikuwa yana changamoto. Kama tunavyojua sasa, kwa upande wa Yanga, maeneo yale ambayo yalikuwa na changamoto zaidi katika kikosi cha Yanga ilikuwa ni eneo la ushambuliaji. Katika eneo la ushambuliaji, Young Africans Sports Club wamekosa yule mshambuliaji ambaye atakupa magoli mara kwa mara katika kila mechi. Na hii ni baada ya kuweza kuondoka kwa Mayele ambaye alikuwa ni kama striker ambaye alikuwa na ubora zaidi. Baada ya kuondoka Mayele walikuja mastrika kama Hafiz Konkoni ambaye aliweza kufeli ndani ya kikosi cha Yanga. Musonda pia aliletwa lakini naye hakuweza kuonyesha ile performance nzuri. Amekuja Joseph Guede lakini naye performance yake hairidhishi. Hivyo basi Yanga itaenda kuboresha hasa katika eneo hilo la ushambuliaji kuweza kupata mshambuliaji ambaye anaweza kuipa Yanga magoli katika kila mechi. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba klabu ya Young Africans Sports Club imetua kwa wakala wa mchezaji anayejulikana kwa jina la Jean Othos Baleke ambaye awali aliwahi kupiga katika klabu ya Simba Sport Club. Mchezaji huyu ni raia wa Kikongo ambaye soka lake amelianzia katika taifa la Kongo katika timu ya TP Mazembe. Lakini baada ya kucheza ndani ya TP Mazembe kwa muda mfupi aliweza kutolewa kwa mkopo katika timu mbalimbali. Inasemekana kwamba alishawahi kutolewa kwa mkopo katika taifa la Lebanon, lakini baada ya mkopo wake kuisha aliweza kurejea ndani ya TP Mazembe. Baada ya hapo Simba Sport Club walimuona na waliweza pia kumchukua Baleke kwa mkopo, ambapo alichukua kwa mkopo wa miaka 2. Lakini kwa siku za hivi karibuni, kutokana na Simba kuona kwamba Baleke hana kiwango kizuri, pia Simba Sport Club waliweza kumalizia mkopo wake ambao ulikuwa umebakia miezi 6 na wakampeleka katika klabu ya Al Ittihad ya Libya. Akiwa Simba katika msimu huu ulioisha, Baleke aliweza kufunga jumla ya magoli 8 katika mechi 10 alizocheza, na baada ya kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Simba kwenda Al Ittihad Tripoli, Baleke pia aliweza kucheza mechi 10 na aliweza kufunga magoli 7. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa msimu huu wote jumla Baleke ameweza kufunga magoli 15 katika michezo 20 ambayo ameicheza. Kutokana na performance nzuri ambayo Baleke ameonyesha licha ya kwamba amecheza katika timu mbili tofauti, uongozi wa Young Africans Sports Club basi kama awali nilivyokuambia umeweza kutua kwa wakala wa Jean Othos Baleke kuhitaji saini ya mchezaji huyo, kwa sababu mchezaji huyo sasa ni free agent, sio mchezaji wa TP Mazembe wala sio mchezaji wa Simba. Hii ni mara baada ya kumaliza mkopo aliokuwa anautumikia. Sasa viongozi wa Yanga tayari wameanza kufanya makubaliano ya awali kuona kama wataweza kupata saini ya mchezaji huyo ili aweze kuja kuingia ndani ya kocha Young Africans Sports Club ili kuimarisha ile safu ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na Joseph Guede kwa sasa. Lakini Joseph Guede amekuwa hana ule ubora na hana ile consistency ya kufunga na kuweza kuipa Yanga matokeo. Inasemekana kwamba makubaliano binafsi kati ya Young Africans Sports Club na mchezaji Baleke yameshakamilika na ni kwamba Baleke ameridhia kuweza kwenda kucheza ndani ya klabu ya Young Africans Sports Club, lakini sasa kilichobaki ni Yanga kuweza kwenda kuongea na wakala wa Baleke, kwani wakala huyo amepokea ofa mbalimbali. Inasemekana pia klabu ya Azam pamoja na klabu ya Simba ni miongoni mwa klabu ambao bado zinataka kupata saini ya mchezaji huyo. Hivyo basi kilichobaki ni Young Africans Sports Club kuweza kufanya mazungumzo vizuri na wakala huyo wa Baleke ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kuinasa saini ya mchezaji huyo. Mchezaji huyo kiujumla ni mchezaji mzuri, japo hakuwa na msimu mzuri akiwa hapa ndani ya Simba, lakini baada ya kutoka aliweza kwenda kuweza kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji mzuri na ni quality player baada ya kufunga magoli 7 katika mechi 10 alizocheza akiwa Libya katika timu ya Al Ittihad ya huko nchini Libya. Basi kwa ujumla ni kwamba kama mambo yataenda kama anavyotakiwa ni kwamba basi Baleke ataenda kuvaa jezi za Young Africans Sports Club katika msimu ujao, msimu wa mashindano kuelekea michuano mbalimbali ya CAF Champions League, ambapo Yanga wanahitaji kweli striker hasa ambaye atakuwa anawapa magoli mara kwa mara. Baleke ni mchezaji mzuri. Baleke ukimwacha katika 1v1 ni mchezaji ambaye anaweza akamtoka goalkeeper, anaweza akamtoka beki na kuweza kwenda kufunga goli. Tofauti na Guede ambaye mara nyingi amekuwa akisubiria mipira ya sasa ya kona na mipira ya kutengewa ili aweze kufunga magoli. Akiwa Simba Baleke mara nyingi magoli yake alikuwa akipata mpira anaweza akamtoka beki na mwisho kwenda kufunga. Hivyo basi kama Yanga watakuwa wamefanikiwa kunasa saini ya mchezaji huyu Baleke, binafsi naona ni watakuwa wamepata mchezaji ambaye atakuja kutibu lile swala la kutokupata magoli kutoka katika eneo la ushambuliaji ambalo Yanga wamekuwa wakilipitia katika msimu huu. Na mchezaji kama Baleke akianza msimu vizuri, ana uwezo wa kufunga magoli zaidi ya 15 kwa msimu. Hivyo basi kama ana uwezo wa kufunga magoli 15 kwa msimu, ni kwamba kila baada ya mechi mbili ana uwezo wa kufunga goli moja, na huyo ni striker mzuri sana hasa katika mazingira ya soka la Afrika. Basi ni kwamba kama Young Africans Sports Club watakamilisha mazungumzo binafsi na mchezaji Baleke pamoja na wakala wake huyo wa Baleke, ni kwamba basi Baleke moja kwa moja ataenda kuwatumikia wanayanga katika msimu ujao wa 2024 2025 katika michuano mbalimbali. Ikumbuke kwamba vipo vilabu vingine vinahitaji saini yake kama Simba na Azam. Hivyo basi ili Yanga waweze kumpata mchezaji huyu kiurahisi, inabidi wamwekee ofa ya kutosha na wafanye dili hili haraka sana kabla timu hizi ambazo pia zinamhitaji hazijaanza kuingilia kati dili hili. Okay, basi wewe kama mwana Yanga unaonaje usajili huu wa Jean Othos Baleke, mchezaji wa zamani wa Simba Sport Club? Je, utakuwa ni usajili wenye tija ndani ya kikosi cha Young Africans Sports Club kwenda kutibu ile safu butu ambayo Yanga, ile safu butu ya ushambuliaji ambayo Yanga inayo kwa sasa, au Yanga wazidi kutafuta striker mwingine mwenye ubora zaidi kuliko Baleke kuelekea michuano mbalimbali ya msimu ujao? Ni hayo tu kwa sasa, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.